Madam Christina Koroso, yes. Leo hapa Bunju B Azam TV wameifunga. Kubwa hasa ni nini?
Kubwa ni kuwaletea taarifa nzuri sana Watanzania, na taarifa hizi zimekuwa zikiandaliwa kwa muda wa takriban miaka 10 sasa, tumeingia wa 11. Na ni taarifa gani sasa? Tumesema menyu imekamilika na hatuachi kitu. Mara nyingi tukilisikia neno menu tunalisikia kwenye chakula, mapishi, nini yamepikwa, yamewekwa mezani. Na kila kitu unaweza ukakihusisha na mapishi. Azam TV imekuwa ikipika burudani ambayo itaweza kumfurahisha kila Mtanzania, na ndio maana tunasema burudani kwa wote. Leo tunasema menu imekamilika na hatuachi kitu. Tumekuja kumtaarifu mtazamaji wetu wa Azam TV na yule ambaye tungependa hawe ni mwanafamilia wa Azam TV kwamba sasa tumepika, mapishi yetu yameiva, tuko tayari kupakua ili uweze kula na kuenjoy.
Mtu akisikia menyu imekamilika anaweza kuwa na hofu labda au Azam wamebadilisha vifurushi ama jambo gani? Hebu watoe hofu wa Tanzania wakisikia neno menyu.
Basi mimi nitakupa ujumbe mzuri zaidi ya hapo.
Naam.
Kwa shilingi 28,000 unaangalia NBC Premier League, Azam Sports 1, unaangalia La Liga, Azam Sports 4, unaangalia Bundesliga, unaangalia sinema zetu, unaangalia tamthilia zenye maudhui ya nje lakini kwa dubbing ya Kiswahili, unaangalia channel za watoto na kadhalika.
Naam.
Sitaki kwenda mbali. Kwa hiyo hatujabadilisha bei, lakini kwa bei hii ndogo kabisa Mtanzania anapata kila burudani ambayo yeye anaifurahia nyumbani.
Pamoja na uzinduzi wa kukamilisha menyu na mmesema hamwachi kitu. Hapa Bunju pia nimeona zoezi la urekebishaji wa visimbuzi lakini pia na kuuza visimbuzi.
Ni jukumu letu. Kuna wale ambao labda visimbuzi vyao vina changamoto kidogo, ndio maana tumekuja hapa ili waendelee kupata burudani, asikose mtu. Na wale ambao bado hawajanunua na hawajui yale mazuri yaliyopo Azam TV, basi wakishayasikia hapa Bunju tulipo, unaona pale gazebo iko pale pembeni, anaenda anajichukulia kwake ili aende kufaidi haya ambayo atakuwa ameyaona hapa tulipo.
Kuna Mtanzania hadi leo bado hajaingia kwenye ulimwengu wa Azam TV. Hebu mpe ujumbe mama.
Ndugu yangu, popote pale ulipo, unaponisikia mimi Christina Koroso ambaye ni meneja wa mahusiano na mawasiliano wa Azam TV, na kuambia hivi, haujachelewa. Sasa hivi tafuta, tuko nchi nzima ya Tanzania kama ninavyoongea, tuna migodi kila sehemu. Nenda kajinunulie. In fact, antena zetu sasa hivi zinapatikana jiji la Dar es Salaam, na tume expand kwamba unakuja Bunju mpaka unaenda Bagamoyo, unaweza ukapata frequency yetu uweze kuona chaneli zetu na kuzienjoy kwa ubora kabisa na kwa bei ndogo. Kwa hiyo mimi ninakusihi, tafuta duka lolote. Tuko Bunju hapa kama uko karibu na sisi, lakini ukienda Mwenge tupo, ukienda Manzese tupo, popote pale kanunue kisimbuzi chako uweze kupata burudani ambayo itaifurahisha familia yako nzima.
Nikushukuru sana mama.
Asante.